Na waje! Na waje! Na waje! Na waje! Asante sana, wamefika wamejaa tele kambini hapa. Wapigeni makofi mwakaribishe basi.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Mko tayari kwa serikali mpya? Mko tayari kwa rais mpya? Safi sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na inshallah rais wetu mpya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa kichama wa Wete, viongozi wengine wetu wote, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia siku ya leo. Tangu asubuhi tuko jimbo la Kojani na alasiri hii tuko katika uwanja huu wa Kambini Mchanga Mdogo tukiwa na furaha, wazima wa afya, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu ziende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza mimi niwashukuru sana kwa jinsi mlivyoupendezesha uwanja. Asanteni sana. Kama kuna mtu alikuwa anajihashua kaiweza Pemba, Pemba ni ile ile. Ukija na Joho Pemba Peremba, ukija na Joho. Sasa sijui kama huyu atecho kilemba na Joho atoviacha huku huku Pemba. Ndugu zangu, tunakwenda katika uchaguzi ndani ya siku chache zijazo. Wananchi wa Pemba na hasa wananchi wa hapa Kambini ni katika wananchi ambao wameshuhudia madhila mengi sana katika kupigania mabadiliko katika nchi yetu. Nachokwambieni, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari na gharama kubwa tulioilipa inshallah inakwenda kutimia tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Jiandaeni, jiandaeni. Kwa kawaida sisi hatusafirishi watu, si ndio? Kwa kawaida sisi hatusafirishi watu, lakini kwenye kumwapisha rais wetu mpya na kuombeni siku hiyo, kama kidau, kama kihori, kama meli, hakikisha upo Unguja unashuhudia historia kumwapisha Rais Othman Masoud inshallah. Tupo tayari? Ndugu zangu, Pemba mmeonewa sana, na Pemba kila mtu aliyokuwa anataka kujaribu ubabe wake aliwageuza Wapemba ndio pahala pa kujaribia mapigo yake. Miaka 5 iliyopita Pemba hii watu 17 waliuliwa ili bwa mdogo aingie madarakani. Watu 17 waliuliwa. Halafu leo wewe unakuwa na ujasiri wa kutuhubiria sisi amani. Leo asubuhi nililetewa klipu yake, safura zimemjaa.
Safura anasema kwamba hatuna tunachokizungumza sisi, lawama, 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 chuki, ubaguzi, fitna. Wewe kama tunafanya hayo, wewe ndio mwalimu wetu. Tumembagua nani sisi? Tuna mamlaka kubagua mtu sisi? Wewe na serikali yako ndani ya miaka 5 hii wananchi wa Pemba wasiopungua 21,000 umewanyima.